Kushughulikiwa ipasavyo.
Wakati shule zikitarajiwa kufunguliwa Jumatatu ijayo, wanafunzi wa shule ya msingi Mapinduzi jijini Mbeya huenda wakashindwa kuendelea na masomo yao kufuatia baadhi ya vyumba vya madarasa kuezuliwa paa kutokana na upepo mkali ulioambatana na mvua miezi miwili iliyopita. Kakuru Msimu kutoka Mbeya ameandaa taarifa ifuatayo.
Hii ni shule ya msingi Mapinduzi. Shule hii ni miongoni mwa shule kongwe kabisa katikati mwa jiji hili la Mbeya ambayo imetoa wanafunzi wengi. Lakini sasa jitihada za shule hii kufaulisha wanafunzi wengine pengine zikagonga mwamba kutokana na kwamba haina uzio, hali kadhalika darasa pia halijaezekwa. Shule hii imeanzishwa mwaka 1975 ambapo inasadikiwa kutoa viongozi ambao wamewahi kushika nyadhifa mbalimbali serikalini. Wenyeji wa maeneo hayo wanadai ni zaidi ya miezi miwili imepita tangu shule hiyo ikumbwe na dhoruba ya upepo.
Kesho kutwa ilikuwa tarehe 11 ndio inatakiwa watoto wetu waingie darasani. Sasa tunawaomba wafanye juu chini watoto wetu darasani waingie Jumatatu 11. Tunaombeni uongozi wote washughulikie kwa ile swala.
Katika jiji la Mbeya hakuna shule chafu kama hii, na hakuna shule ambayo haina maendeleo kama shule ya Mapinduzi. Wamepita walimu wakuu wengi, tumechangia wigo miaka na miaka.
Nasikitika shule yetu ya msingi kugeuzwa kama kichaka cha wavuta bangi, kwa sababu kwa hii hali ya shule wengi wanaitumia kuvuta bangi, makundi kuchezea kamari, mida ya jioni shule imebomoka bomoka, haina madirisha, ukuta ukijengwa unabomolewa, alafu hakuna hatua zozote zinazochukuliwa.
Azam News imefika eneo la tukio na kukuta kimya kikiwa kimetawala na wala hakuna dalili yoyote inayoashiria kufanyika ukarabati.
Tulituma timu ya wahandisi wetu wakafika pale na wa kitengo cha maafa na wakabaini kwamba ni kama shilingi milioni 2 na ambapo itaweza kukamilisha ukarabati mzima wa lile jengo ili wanafunzi wetu waweze kuendelea na masomo.
Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.